Kwa majina naitwa Steven Natembea Sibalile. Mimi ni mzaliwa wa huku sehemu ya Sirisia, mahali panajulikana kama Tulienge. Kwanza nataka kushukuru sana wanakandarasi wote wa Bungoma kupitia kwa viongozi wao ambao ni executive kwa kunipa nafasi hii kuwa chairman wao. Tuko na association yetu ambayo inaitwa Bungoma County Contractors Union, Contractors Association. Tumekuwa na uongozi na imefika wakati ambako sasa, wakati huu mimi ndio nimepewa jukumu ya kuongoza executive pamoja na members wote wa hii association. Hii kabisa kabisa ya association hii yetu ni kupigania maslahi ama rights za kandarasi, wanakandarasi wote, yani contractors. Contractors tuko na shida mbalimbali kidogo, na association ilikuja tukasema kwamba lazima tuwe na association ambako mimi sasa ni chairman, itahakikisha kwamba maslahi yao yote imelindwa vilivyo kulingana na katiba ya nchi ya Kenya na katiba ya association yetu ya Bungoma. Kwa hivyo mimi nitahakikisha kwamba wanapofanya kazi yao uwanjani kule the field, yangu ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na nafasi mzuri na mwelekezo mzuri ya kufanya hiyo kazi to completion. Lazima kuwe na uelewano mzuri kati ya our clients pamoja na sisi, tuwe tunaelewana wakati tunafanya hiyo kazi. Tunafanya, kumekuwa na maneno ya chini chini kwamba kuna upendeleo fulani, ndio sababu tunakuwa na it becomes not fair wakati tuna compete. Mimi nataka kuliaise na the executives wa county, especially procurement department, tuwe tunafanya kazi pamoja, nihakikishe kwamba wanakandarasi wote ambao ni contractors wa hii kaunti ya Bungoma wanapata fair treatment. Hii ni wanafanya biashara, letu ni biashara tu. Sisi tutakuwa tunafanya kazi bila siasa, tunafanya kazi na ile serikali iko. Wakati Mheshimiwa Wangamati alikuweko, tulifanya kazi tulikuweko. Kuna malalamishi ambayo ilikuweko. Sasa hii Mheshimiwa Governor pia amekuja, Governor Lusaka sasa hii pia ndio yuko. Mimi kama executive, head of the executives, yangu ni kufanya kazi na ile serikali. Mimi naamini kwa umoja. Ninaita wale wenzangu ambao hawakuwa na wameridhika na ile uongozi ingine ya zamani. Ule tu watu walikuwa wanaenda Nairobi, wanaenda sijui wapi kutafuta kazi, lakini devolution wakati ilikuja ikasema pesa iletwe mashinani. Mashinani sasa ni hapa Bungoma pako tu. Wengi wetu tumekuwa Nairobi, tumekuwa mbalimbali, lakini pia tulirudi nyumbani kwa sababu pesa ishakuja. So hii pesa wakati imekuja kutoka Nairobi ikifika hapa, lazima watu ya kwanza kufaidika ni wananchi ama wakandarasi wa Bungoma.